Tate za kuwa ushezi haya. Asalamu alaikum tena. Bwana, kwanza niwape pole. Niwape pole kwa sababu mna kazi nzito sana. Mmezungukwa na uadui mkubwa. Na niwaambie tu ukweli, kama msingewahi kufika hapa kwangu, basi nikuhakikishie ungemkosa mkeo.
Ndio maana tumeamua kwa sababu unajua nilipoliona tangazo nilifikiria mara mbili kwamba sasa kila kitu tunamwachia.
Huyu mkeo hapo tunapomuona kwa macho ya kawaida tunaona sisi kabeba ujauzito, yani kabeba mimba. Lakini watu wabaya, uadui washabadilisha hiyo mimba iliyo kilichoko ndani ni jiwe na sio mimba. Na ndio maana mkeo anachelewa kujifungua na muda umepitiliza.
Sasa mganga, jana ili jambo litaisha lini?
Kwa kuwa mmefika hapa, mimi niwatoe wasiwasi, jambo limeisha. Na dada huyu atakaa sawa kabisa na atajifungua vizuri kabisa.
Na miguu pia itakuwa sawa, kwa sababu hata miguu pia inasumbua. Unaona inavyotusumbua hapa, yaani kila sehemu, kwenye kochi, tukiwa nyumbani, kokote, yani ni hivi.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Mateso haya.
Mimi nikuhakikishie kila kitu kitakuwa sawa. Cha kufanya, kuna kazi tunatakiwa tuifanye. Hii kazi inatakiwa ifanyike kwa 2 in 1.
Yaani
Wazungu wanasema 2 in 1. 2 in 1 maana yake ni 1 kwa 2. Yaani wakati mimi nafanya kazi hapa muda huu, wewe nataka nikuagize nyumbani kuna kazi kule ukaifanye.
sasa na huyu mke wangu tunaona miguu yake hapa,
Yeye muache hapa, nitamfanyia kazi, wewe nenda nyumbani. Ukifika nyumbani nipigie simu, kuna kazi na maelekezo nitakupa uyafanye kule. Wakati huu mimi naendelea huku kuendelea kumpa tiba mkeo huyu.
yaani mke wangu nimwache hapa mganga, hata kama ana shida baby nikuacha hapa.
Sasa hiyo ni juu yenu. Kama utaweza kumwacha sawa, kama hutaki ondoka naye, ila lisije litakalo wakuta sasa msije mkanilaumu.
Sawa sawa sawa.
Mume wangu usijali, msikize mganga anachosema na uamini.
Haya, kwa hiyo yani ninamwacha siku nzima ama ninarudi?
Sheza nionga vibaya tate nza kuwa, sheza nionga vibaya tate nza kuwa, sheza nionga vibaya tate nza kuwa, usheza nionga vibaya tate nza kuwa, usheza nionga vibaya.
Aya, baby, aya, baby.
Action. Halo. Halo. Mume wangu. Yaani ulikoniacha huku sio salama hata kidogo. Sio salama. Yaani nakwambia huyu mganga huyu ni watapeli tu kama matapeli wengine wote waliotawala. Mume wangu sijui umemwamini vipi yani. Yaani nachokwambia hapa, anataka kunibaka. Eti anajifanya dawa sijui aweke kwa babu yake sijui wapi. Anataka kunibaka mume wangu. Ndiyo, hapa nipo chooni hapa ameniambia nikaoge sijui ndo aniwekee hiyo dawa. Mume wangu nisaidie bana. Sawa, usicheleweshe bana, si unajua hali yangu tena.